Kazi ngumu kama branding.
Lakini
Nakwambia ni maamuzi magumu.
Kwa sababu kuna wasanii walijibrandi wakafa kwa stress. Siwezi kuwataja majina.
Kwa sababu ukiangalia maisha yao na jina vitu viwili tofauti.
yeah, kweli.
Msanii huna gari unajibrand eti kama yani mimi yani upandi daladala, panda daladala uende. Wewe unaenda kwanza.
Branding, Baba Levo, branding.
Sasa brand inapandaje daladala? Brand inapanda vipi daladala?
Sasa kama mtu huna kitu, unajibrandi, unakaa ndani.
Ndio una.
Kuna muda Linex nitaka kumpiga mimi. Linex mikati akifika sehemu eti ana 10,000 moja, anataka kuagiza mapiza manini, utakuja kushikwa mashati, brand itafia hapo hapo.
Mi brandi. Kwa
Agiza wali maharage, ugali mkubwa na samaki, mnakula mnaondoka.
kiepe mishikaki miwili umemaliza.
Branding ni somo kabisa.
Kwa hiyo ina maana inafanya watu waishi maisha ambayo sio ya kwao.
Watu wanakufa, msanii anakaa hivi anaona maisha gani haya?
Yaani ni somo ambalo linafundishwa darasani. Tatizo letu sisi ni kwamba tunachukua chukua vitu juu juu tu. Ni somo kabisa linafundishwa darasani na lina stages zake.
Hiyo somo hivi wasanii wanaweza kumsomesha mtu ashajinywa zake pombe.
Oho, sasa ndio shida hiyo.
Eti branding ni
Na
Ndio shida.
dress ya nini?
akisoma message mimi nakuelewa. Na akisoma akielewa hiyo branding
Mishalewa unaniambia mambo somo gani? Mtungi.
Anaweza yeye asisome akampa mtu kazi ya kumuelekeza nini cha kufanya.
ni ngumu sana. Ni ngumu sana sasa kuishi.
Unafika. No.
Menyu ya leo.